Mpendwa mtazamaji wa TW1 TV, naitwa Mr. Toronto na leo niko mtaa wa Afrikana hivi, mtaa kwa mtaa tunapita na kipindi chako pendwa ni Kahawa Yetu Leo, lakini tumeamua kufungasha vilago ili tuweze kuja kuzungumza na wajasiriamali akina mama wanaojishughulisha na masuala mazima ya saluni. Tuzijue changamoto walizonazo ama wanazokutana nazo, alafu tujue sisi kama wateja ambao tunawatazama kwa wakati huu tutakuwa tunawasaidiaje kuweza kutatua zile changamoto ambazo wanazipata kutoka kwa wateja wao. Bwana, mimi naitwa Mr. Toronto. Watajitambulisha na wewe utaweza kuwajua ni akina nani na ofisi yao inapatikana wapi, kisha tutaanzia hapo. Karibu sana. Dada, karibu, naitwa nani?
Naitwa Rose Maina.
Rose Maina.
Yeah.
Unajishughulisha na nini katika ofisi yako?
Mimi ni hair dressing Neema Saloon.
Neema Saluni.
Yeah.
Okay, na saluni yako inapatikana wapi?
Saluni yetu inapatikana maeneo ya Mbezi Beach Africana.
Mbezi Beach Africa.
Inapatikana, tunasuka mitindo yote, design zote kama hivi unavyoona tunavyorembana hapa, wadada kwanza tupendeze.
Ndio?
So kitu kingine kinaendelea, karibu sana.
Okay dada, katika ofisi yenu mnatoa huduma gani na huduma gani na huduma gani? Karibu.
Hapa tunasuka, kuna huduma ya rangi, tunafanya makeup, bridal makeup, wote tunafanya, lakini pia kusuka kama hivi, marasi, kila kitu tunafanya. Yaani huduma zote zinazohusiana na saluni
Okay.
Nywele zote ya.
tunafanya.
Zote. Okay. Ninaona una kaka pale. Kaka, habari ya saizi?
Lazima baba,
Mimi niko poa. Mbona unaongea kwa sauti ndogo wakati wewe ni kidume?
majukumu majukumu.
Majukumu eh? Unapata changamoto gani unapokuwa katika ofisi yako hii?
Hapa hamna changamoto, hapa ni kazi kwenda mbele,
Hamna changamoto. Kwa sababu gani unasema hamna changamoto?
kwa sababu unaishi vile maisha yanavyoenda.
Ah, unaenda na spidi ya maisha.
Unaenda na spidi ya maisha.
Hiyo imekaa vizuri eh? Eti dada, nirudi kwako. Naomba nikuulize tu swali. Kumekuwa na uvumi unaopita mtaani, wanasema oh, saluni za kina mama, saluni za kina mama huwa kuna umbea, shushushu nyingi. Wewe kwako imekaaje katika ofisi yako?
Kwa hilo mimi kwa kweli siwezi kuliamini kwa sababu kama unavyotuona hujatukuta tunapiga umbea, umetukuta tunafanya kazi. So kama mteja amekuja kusukwa atasukwa, kama mteja amekuja kufanyiwa makeup atafanyiwa makeup, umbea kwake.
Umbea kwake.
Hiyo bro mimi sijui, hiyo nimesikia kwa.
So kweli,
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba kuna baadhi ya kina mama ambao wanaweza wakaja wanasuka, sawa, lakini unajua kila mtu amejaliwa kipaji. Kuna mwingine anaongea sana, mwingine ni mpole sana. Unapata changamoto gani kati ya hao watu wawili, ambaye anaongea sana na asiyeongea sana?
Acha nikwambie kitu kimoja. Kama mteja amekuja kusukwa, sawa?
Ndio.
Ukatukuta tuko na jam. Yaani huyo mtu labda awe amekuja na shoga yake au rafiki yake. So hamna Waswahili hapa, wala hamna Wazaramo. Sio tunasuka hatujasoma, sio tumesoma. Kwa hiyo tuko kistandard zaidi. Saluni yetu ni high classic, hatuko na umbea wowote.
Hamna umbea wowote. Kwenye pita pita na baadhi ya comment ambazo tumejaribu kukutana nazo, tumekuja kugundua kwamba kuna asilimia kubwa ya wanaume ambao wamesababisha wake zao waanze kukata nywele kwamba si wanaenda saluni. Unamshauri nini mwanaume wa design ambaye anazuia mwanamke asiende saluni ya kike kusuka?
aache ubaili.
Kiukweli napenda nimshauri kitu kimoja. Aache ubaili cha kwanza, alafu mwanamke ili aonekane mrembo zaidi au aonekane msupa zaidi, awe amependeza. So ni mwanamke awe amesuka. So umetoka na mwanamke wako ili uweze kutembea barabarani, kuna makeup, kuna design za kusuka nyingi, tuna mitindo aina nyingi na yote tunasuka, hakuna mtindo ambao hatuusuki. So ili uweze ya tunanyoa.
Hata mitindo ya kunyoa pia ipo. Yaani kuna staili tunakusuka unaonekana umenyoa ila hujanyoa.
Ingawa
Ila hujanyoa.
Yeah.
Na hiyo ni staili ya kusuka.
Staili ya kusuka.
Lakini raia
Tunakusuka unaonekana umenyoa lakini hujanyoa.
ya
bado hawajajua hiyo.
Wanajua hii, wanaijua.
wanaijua maana wanasuka.
Ambao hawajajua ni wale labda ambao huwa hawafuatilii mitandaoni, lakini wanaofuatilia wanaijua na wengi wameisuka.
Na wengi wamesuka. Naomba niulize swali tu jepesi. Hivi ni kwa nini viongozi wengi wa ngazi za juu huwa hawapendi kusuka? Ni kwa sababu gani unakuta wengi wamenyoa?
Labda ni kutokana na majukumu ya kazi zao, mtu anakuta anakosa muda hata wa kuja saluni, hivyo anaona bora ni anyoe, kwa sababu saluni kwenda kunyoa ni mara moja, kusuka leo itafumuka, kesho itakaa vibaya, atakuja tena saluni, kwa anaona ni bora ninyoe ili mambo yake yaende. Majukumu.
Lakini sio kusema kwamba ule mtindo unaweza kuwa ni mzuri zaidi kwao wa kusuka kaonekana kama wamenyoa hivi.
Hapana.
Ni mzuri, ni mzuri sana sana, kwa sababu kwanza haukudisturb kitu chochote, kwa sababu ni mzuri in short.
Ni mzuri.
Au hauna changamoto yoyote ile?
Hamna ile kusema sio ukiamka asubuhi unachana, sijui labda umechelewa kazini unaamka utengeneze, haina. Ile ukiamka ni una spray unaondoka na kuendelea na mambo yako.
Unaondoka. Unatamani kumwambia nini mtazamaji anayekutazama kwa wakati huu na alikuwa hajajua kwamba unatoa huduma kama hizi?
Mimi natamani kumwambia karibu Neema Saluni, tunasuka mitindo yote, tunasuka vizuri, butu limenyoka kama hivi, staili yoyote unayotaka kusuka unasuka Neema Saluni, hutojutia.
Na tunao
Karibu.
Na nikihitaji kukutafuta kwenye mitandao ya kijamii na kupata kwa jina gani?
Unanipata kwa jina la Neema Hair Beauty Salon.
Ni mitandao gani unapatikana?
Instagram, Facebook, kote ni.
Umejaa tele. Wow. Kuna ofa gani katika saluni yako?
Kuna ofa ya chakula Jumanne, kuna supu, kuna kuwanunulia wateja soda, kwa wateja wetu wanaenjoy.
Kwa hiyo siku kama ya leo mimi na enjoy kwa kitu gani?
Wewe utakunywa soda sababu haujasuka.
Sijasuka. Okay, kwa hiyo hiyo ofa ni kwa ajili ya wale wanaokuja kusuka.
Wateja wetu wanaosuka wanapata chakula cha mchana, wanapata supu asubuhi, kuna chai, kuna soda pia.
ila ofa ni moja.
Ambaye hanywi soda atakunywa maji hivyo.
Lakini kale ka gharama kidogo kote kanapita mle mle kwenye.
Hapana, gharama hiyo inatoka mfukoni kwetu wala sio kwa mteja.
Wow, asante sana. Brother, na neno gani la ziada unaotaka kuwamalizia Watanzania wanaokutazama kwa wakati huu?
Mimi sina neno, ila tunawaambia follow page Instagram Neema Hair Beauty Salon, wataona mitindo yote.
Imekaa vizuri hiyo.
Imekaa poa sana.
Imekaa hapo uongo.
Warembo wote waje.
Acha wewe, mbona unawaalika warembo tu?
Warembo ndo tunawahudumia hapa.
Hatuna maesi.
Lakini vidume hao wanaotengeneza nini?
Vidume hapana, hapa ni warembo tu.
Ah, swali la kizushi brother.
Yeah.
Unapata changamoto gani unapokuwa unafanya kazi na kina dada hivi?
Kazi yako ukishaipenda hamna changamoto.
Haupati changamoto?
Kwanza ndo unaipenda.
Acha wewe.
Yeah.
Ya kutengeneza kucha, kuziweka sawa, ziweze kung'aa, ziweze kukaa vizuri kabisa. Kisha ili tuweze kuwasaidia kuondoa yale magaga. Hatutumii staili waya, ila tuna vifaa maalum vya kuweza kukusaidia kuweza kukuondolea magaga. Na Mr. Kucha ambaye anaitwa Ibra. Ibra ndo ameshikilia hicho kitengo cha kuweza kufanya maajabu katika kucha zako na kuhakikisha mguu wako umenawiri ama umekaa vizuri. Bwana, naitwa Mr. Toronto na leo tulikuwa kwa Neema Hair Beauty Salon ambayo iko Mbezi Beach Africana. Unayemtazama kwa wakati huu unaweza ukaendelea kuwatembelea katika mitandao yao ya kijamii ukaweza kujua ni huduma gani wanazozitoa, alafu ukawasogezea ama ukaweza kuwatembelea. Lakini kitu ambacho nimefurahia ni nini? Kwamba kuna muda ukija unaweza ukapata supu alafu ukapiga vitu vikakaa sawa. Lakini sio hilo tu, kuna baadhi ya kina mama ambao nyumbani kidogo huwa ile budget ya nyama nyama na supu ya asubuhi huwa hampati. Kwa hiyo siku ya Jumanne hapa kuna supu, unaweza ukatumia fursa hiyo hata kama ni vipande vingapi, lakini umepiga nini? Umepiga supu. Sina la ziada, chakula kinapatikana hapa unapokuja kufanya biashara pamoja na sisi, ama unapokuja tuweze kukuhudumia mahali hapa. Utapata chakula na utaweza kutoka hapa umeshiba kabisa. Hii ni The Winner One Media, TW1 TV ndio jina lake. Usisahau kusubscribe, kucomment na kudondosha comment yako au chochote kile unachokihitaji kiweze kukufikia kwa wakati huu. Asante sana. Kwa wakati mwingine tutaweza kuitembelea salon hii na kisha tutapiga nao story na tutakuwa na muda mrefu sana wa kuweza kuzungumza nao. Sina la ziada. Karibu.